Ukaipitie organization structure yenu, kwa sababu katika organization structure mlioileta, mlioipendekeza, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU yupo tu kama picha, hana power yoyote mpaka apewe ruhusa na mkurugenzi mkuu. Yupo tu as a symbol. Hili nalo haliwezi likakubalika. Lakini la tatu, mkawape nafasi wakuu wa TAKUKURU walioko katika mikoa na katika wilaya, ili rushwa wanazozipata kule wasiwe wanakaa mpaka wapate kibali kutoka makao makuu. Amemshika mtu na meno ya tembo anakula rushwa, mruhusu huko huko akafanye kazi ya prosecutions, kwa sababu rushwa imekuwepo mpaka kwenye kitengo chenu. Kwa hiyo muache kuoneana aibu. Swala la rushwa ni lazima tulishughulikie, na msikimbilie tu rushwa ndogo ndogo za watu wadogo wadogo. Mtu ameshikwa na rushwa, huyo ndiye mnang'ang'ania, lakini marushwa makubwa makubwa mmekuwa nayo. Ninajua mna rushwa kubwa kubwa kwenye mafaili yenu, mamia na mamia, bado hazijafika mahakamani. Mkae mkafanye uchambuzi, na kile kitengo cha sheria ambacho mlikifuta mkakiweka kwenye investigation, ni vizuri kile kitengo ni muhimu kikawepo. Wanasheria ndio watakuwa wanawasaidia katika kuconduct mambo yenu.